Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kama ambavyo unashuhudia tutajionea mengi sana. Kumbuka ni wiki ya Pacome Day kitaalamu zaidi. Kama ambavyo unashuhudia Godi Yanga yeye ameamua bleach yake aje ipakie hapa hapa katika uwanja ambao watakwenda kuzinyaka alama tatu. Godi Yanga, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, niambie.
Salama. Mbona umeamua kuja kupaka bleach uwanjani?
Kwa sababu hapa ndo eneo ambalo litakuja kufanyika tukio lile la Bleach Day, la Pacome Day. Ina maana leo tunapaka bleach, tunapumzika kesho pale tunapoenda kufanya hamasa yetu kwenye Magufuli Bus Terminal, alafu Jumamosi tutaibuka hapa kuja kuishangilia mechi yetu ya Yanga dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo mimi maamuzi yangu alikuwa nije kupakia bleach ndani ya uwanja wa Taifa ili Pacome wakati anapasha misuli yake ajue kwamba kuna mashabiki wapo hapo wanapaka bleach. Na hizi bleach uzuri wake, siku ya mechi hawa unaowaona hapa kina MC Petit watakuwa na shughuli ya kuwapaka watu bleach nje ya uwanja wa Mkapa. Kwa shughuli mpaka siku yenyewe.
Kumbe shughuli mpaka siku yenyewe.
Kwa kama wewe hujapaka bleach, labda ulikuwa uoni saluni ya kwenda kupakia, au labda pesa ya kwenda kupaka bleach ulikuwa una, hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi kutakuwepo na mabwana kuanzia saa 12 asubuhi wanakupaka bleach, unaingia uwanjani, unapaka bleach, unaingia uwanjani. Ndio maana mimi nimekuja.
Bwana, watu walikuwa shaanza kupata mashaka bwana, Godi Yanga sijamuona bado, kichwa cheusi.
Watu walikuwa wanaogopa kwa sababu mimi nilikuwa nimechelewa, nilikuwa nasubiria subiria ile siku ya mechi, yani nikipaka imewaka ya moto sana. Ilikuwa lazima nipake. Sasa mimi tena nisimsupport mwanangu Pacome. Profesa wa mpira. Wewe mtu anajua mpira mpaka na mashabiki wake. Mimi mwenyewe mshabiki wa Pacome vile vile.
Bwana, kuna wengine wana mashaka wanasema bwana, tukipaka vipi matokeo yakiwa tofauti?
Wewe swala la kwanza ni kumsapoti mchezaji wetu. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini kikubwa ni kwenye kuongeza hamasa kwenye game yetu. Kwa maana kwamba mchezo ambao tunauendea ni mchezo mgumu dhidi ya Belouizdad, lakini pale ambapo mashabiki tutakuwa tumeamua kwamba la kwetu ni moja, tunaenda kusaka alama tatu. Tumeamua kwamba support yetu yote iende kwa Pacome Zouzoua pamoja na wachezaji wengine, na unaona wachezaji namna ambavyo wamejiandaa kumsupport mchezaji mwenzao, wenyewe wamepaka bleach. Sasa sisi mashabiki tunasubiri nini? Kama wachezaji mpaka bleach wamemsupport mchezaji mwenzao, na sisi tupake. Na ndio maana umeona nimekuja hapa kupaka, niko na afisa habari wangu Ali Shaban Kamwe, tunaweka bleach na wanayanga wapake bleach. Yaani sio mtu anakuja Benjamin Mkapa unakuja na nywele tu ili mradi nyeusi. Paka bleach, paka bleach tumsupport. Pacome akiona lile dimba kila mtu ana kichwa kama chake.
Bwana Godi Yanga, ngoja tupige maneno na wasemaji hapa.
Upambanaji unaongezeka. Mpigane semaji.